Kutokea +254 Kenya, kwa mara ya kwanza Tanasha Donna ameishindwa kuzuia hisia zake juu ya mwanahabari anaitwa Millard Ayo. Bwana we, hii ni moja kati ya siku nzuri pia kwa upande wa Millard Ayo pamoja pia na watu wa Kenya kule, kwa hiki ambacho Tanasha Donna pia ameweza kukizungumza na kuonyesha hisia zake za wazi kabisa kwa ndugu yetu, kaka yetu kipenzi kabisa anaitwa Millard Ayo. Na hapa ndani watu wamemhusisha sana Chibu. Watu wanasema sasa unamaanisha nini hivi? E bana, ninapozungumza kwamba amehusishwa humu ndani Diamond Platnumz, inawezekana sasa hivi usinielewe vizuri maana yangu ni ipi. So stay tuned ni kupange kiundani juu ya kile ambacho amekizungumza dada yetu Tanasha Donna, shemeji ambaye tunafahamu amezaa na Diamond Platnumz. So hizi sifa ambazo amezitoa Tanasha Donna, watu wengi walikuwa wanategemea pia kama maybe angeweza kupewa Chibu, lakini kwa nini amepewa Millard Ayo? Na Millard bwana amekuwa single kwa muda mrefu, tunaambiwaga hivyo. So kweli bwana amekuwa ni mtu wa kuhaidi sana mahusiano yake. Kama ujuavyo pia kwamba mapenzi ni moja kati ya kitu ambayo haizoeleki, wanasema hivyo wataalamu wa hizi mambo. Bana, inabidi unielewe kiundani. Sema fresh wakati na kupanga juu ya kile ambacho amekizungumza Tanasha Donna juu ya Millard Ayo. Bwana, lakini utanjuza pia kwa kuniandikia ujumbe wako sasa hivi kutokea +254 Kenya. Pia najua niko na ndugu zangu kibao, mnalitizama jambo hili hapa, bila kusahau pia kutokea UG Uganda, pamoja na Rwanda, Burundi, bila kusahau K-Town Kigoma hapa Tanzania. Tumejaa tele Tanga City pale ambapo Mwakinyo braza yetu anatokea. Sema Mwakinyo bwana, so kesi fresh, tutazungumza mambo yanazungumzika braza. Kutokea Moro Town niko na wanangu kibao, bila kusahau pia kutokea Rock City Mwanza, Great City, Lindi pia na Mtwara, nafikiri tuko pamoja sana. So unaweza kuniandikia ujumbe wako sasa hivi moja kwa moja ukanifikia hapa ambapo mimi nipo sasa hivi. So make sure that unafanya hivi ambavyo mimi nimekupanga mwanangu, itakuwa inapendeza ile kinoma noma. Sawa. Sasa najua pia umekuwa unatamani sana kufahamu ni kitu gani ambayo inaendelea kati ya Millard pamoja na Tanasha Donna, au sio bwana? Mwenyewe anajiitaga MAR, bwana, DAR, au sio? Sawa bwana. Kuna ujumbe nilikuwa naupitia hapa, naona umekaa poa sana. Kuna jamaa alikuwa anasifia sana juu ya kile ambacho Tanasha alikuwa amekizungumza. Sema sio kesi. Bana, kwa mara ya kwanza kwa siku ya jana kwenye Insta story ya mwanadada Tanasha kutokea +254 Kenya ameandika maelezo ambayo nitayafupisha hapa uweze tu kunielewa juu ya kile ambacho anakifanya Millard Ayo kwenye media yake, na ukizingatia pia bwana yake, ex wake, ex daddy wake Diamond Platnumz pia anamiliki media ambayo pia inatoa maudhui mengi ambayo yanafanania pia na Millard Ayo. So hii ndio imekuwa tatizo, watu wakasema kwa maana hii unamaanisha nini? Na inawezekana pia ni kama kuna hisia amezificha hivi, kushindwa kabisa kunyosha maelezo juu ya kile ambacho kinafanywa na Millard Ayo. Unajua pia Tanasha yuko Kenya, lakini just imagine yeye amekuwa wa kwanza kwa ma superstar nafikiri kutokea hapa barani Afrika kufunguka hisia zake juu ya kile ambacho kinafanywa na mwanahabari Millard Ayo kutokea pale ofisini kwake, au vipi bwana? Sasa hiyo imewashangaza watu wengi sana. That's why pia kuna watu wamenambari na kudai kwamba huenda Tanasha akawa anamkubali sana Millard Ayo, pia labda ameshindwa kufunguka na nini, lakini kubwa zaidi amefunguka juu ya kazi ambazo zinafanywa na media ya Ayo TV, na amefunguka pia juu ya kile ambacho amekuwa anakifanya, namna ambavyo kinamvutia na vitu vingine kama hizo hapo. So ni story mpya fulani hivi ambayo watu wengi hawakutegemea kama huenda ingeweza kuzungumzwa na Tanasha Donna. Ameblame vitu vingi ikiwemo baadhi ya media kutokea Kenya ambazo zimewahi kumkosea kwa kumzungumzia vibaya, nafikiri juu ya vitu ambavyo yeye hajawahi kuvifanya, unajua zile. So ametoa maelezo yake juu ya vile ambavyo anavutiwa na Millard Ayo kwa kile ambacho anakifanya, lakini kubwa zaidi ni hisia zake zimeweza kuonekana kwa braza yetu wa kuitwa Millard Ayo. Ayo ni moja kati ya mabraza ambao wamekuwa ni wasiri sana kwenye swala zima la mahusiano. Yaani pamoja na umaarufu wote alionao Millard Ayo, lakini imekuwa ngumu sana kufahamu ni mwanamke gani ambaye anatoka naye. Hapa katikati alihusishwa pia mwanadada Mina Ali kutokea pale pale Clouds, lakini pia alihusishwa mwanamke mwingine ambaye sitamtaja jina. Hawa ni wawili ambao wamewahi kutajwa tajwa sana kudeti na Millard Ayo, lakini haijawahi kuonekana ama yeye kuprove. Na mpaka leo Millard Ayo bwana Hatujui kama kaoa huyu brother ama kutakuwa na harusi, we don't know. Tunaendelea kusubiri tuone maamuzi yake na mipango yake imekaa kaa vipi, lakini hivi ndivyo mambo zinavyozidi kwenda kutokea hapa nchini Tanzania, na niwashukuru pia ndugu zangu kutokea Kenya kwa kuwa na mchango wa Millard Ayo kwa niaba yake sasa. Bana, au vipi? Sema fresh Tanasha, see you next time sister, kwa kile ambacho umekifanya. Umeupiga mwingi. Siku nyingine usisahau pia kutupongeza hapa Hot Chamber. Tumekuwa tunakuzungumzia vizuri sana. Hatuna baya bwana, usituchukie. So hivi ndivyo mambo zinavyozidi kwenda. Mimi niseme shout zangu kibao zimfikia Tanasha Donna popote alipo na ndugu zangu kutoka +254 Kenya kwa kuupiga mwingi pia kwenye hili jambo. Baada ya kufunguka, hisia ni hisia tu bwana, au kuna kitu kingine mtazamaji? Sema fresh, nipange kwa kunitumia ujumbe wako hapo chini kama nilivyokujuza, itakuwa imependeza na inapendeza tena. So make sure that unafanya hivyo. Kazini wako mimi naitwa Sambo, nachokitazama ni Hot Chamber. Hadi wakati mwingine, see you next time.